Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wa Bongo. Wameweza bwana kuchukua wambea hawa, wameweza bwana pia kuipata ile kitu ambayo Rita bwana akaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, lakini akafuta. Ameposti screenshot ya video ambayo alikuwa na Diamond Platnumz wamechili sehemu. So hapo ukiangalia Diamond Platnumz hajaonyeshwa sura yake, lakini tattoo mkononi, hicho kicheni pia ambacho Diamond Platnumz mkononi waga anakivaa, na hiyo pete pia ambayo Rita hapa kwenye mkono wake anaonesha ni ya Diamond Platnumz. Kwa hivyo Rita anamaanisha kuwa yeye na Diamond Platnumz bado penzi lao liko moto na hakuna kitu Zuchu atafanya. Sasa hapa huyu akaja tu akaandika kwamba Rita ameposti alafu amefuta. Hiyo pete ni ya Diamond Platnumz na huyo hapo pembeni ni Diamond Platnumz. Kwenye maoni ya watu yeye akaja akasema kwamba wamwache Zuchu apumzike jamani, watatuulia msanii wetu. Huyu akaja akasema kwamba kuchamba kote kule atulie tu na yeye dawa imwingie. Kwa sababu kwamba so sad, muda wote wanalaumu mwanamke mwenzao, lakini wanasahau kabisa kuwa mwanaume ndo mwenye makosa, lakini wanamfanya kama mwanaume hana makosa. Anasema kwamba kiukweli hii inaumiza sana, kwa sababu kwamba huyu dada she is so desperate, au kute hiyo picha ni ya muda basi tu. Huyu akaja akasema kwamba rompa jeuri ya kuposti ni nani, ujue bado kuna jambo linaendelea, huyo mtoto wa kike sio mjinga. Huyu akaja akasema wewe unaweza kuposti mtu ushaachana naye na uko na mtu mwingine, hebu tuongee ukweli jamani, kwani unadhani Rita yeye ni mjinga kiasi gani kuwa yupo na mahusiano mengine alafu amposti ex wake? Kwa hiyo manake kwa kusema hivyo huyu hapa anamaanisha kuwa bado wako pamoja na Simba. Sasa kwamba usisahau wote wako sehemu moja. Huyu akaja akasema hivi Diamond Platnumz angemkataza serious angeposti. Anasema kwamba hebu changamsheni ubongo, kuna jambo linaendelea. Zuchu sio Zuu sio boya, kwamba Zuchu ndo boya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndio huyo dada anaitia makuu, kwamba ndo huyo dada anaitia makuu. Unajua unaweza ukakutana na mwanamke ukajuta kumtongoza. Ndo hivyo, mimi nadhani hata Diamond Platnumz anajuta kumtongoza huyo Rita, kwa sababu kwamba sasa na kudhalilishana kule kote, sijui kodi, sijui polisi, sijui amhudumie, bado anajipostisha ili iweje? Kuna mama, kina mama tujitahidini sana tupeleke watoto wetu wa kike shule waweze kujikomboa, maana hii ni fedhea. Huyu akaja akasema kwamba shule haisaidii kitu chochote, wanawake wasomi wengi sana ndio wanaoongoza kutojitambua. Anasema kwamba si ndo hao vioni wanaongoza kwa upuzi. Anasema kinachofanya mtoto wa kike ajitambue ni malezi ya wazazi tu na yeye mwenyewe kuwa na hofu na kujua thamani yake. Na huyu demu kiburi anapewa na Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu kama alifikishwa mpaka polisi kabisa, huyu demu sio rahisi kuendelea kuonesha huu upuuzi. Yakasa kwamba sasa hapo wewe unavyoona mjinga ni Diamond au huyo demu. Anasema kwamba shule inasaidia sana mtu unajipostisha mwenzio na mposti mwingine. Anasema kwamba unaedai hamtaki, hakuposti wewe anayekutaka. Sasa hapo nani chizi? Anasema shule shule shule. Anasema kwamba mimi na wewe twende shule, tuache kupoteza muda hapa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kama hujasoma ni wewe ndugu, na wanaume wenyewe wenye tabia kama za Diamond Platnumz ndo wanaijua hiyo situation. Huyu akaja akasema kwamba ya muda hiyo sasa hivi Diamond Platnumz huo mkono ana tattoo nyingine. Ana tattoo nyingi. Anasema kwamba huo hapo hauna tattoo nyingi. Huyu akaja sasa kwamba wewe utakuwa umechanganyikiwa, hebu angalia vizuri.